Yes, shalom, shalom, shalom. Habari ya asubuhi, habari ya wakati kama huu tena. Mungu akubariki sana. Shalom, wherever you are, may God bless you. Shalom, shalom, shalom. Ni asubuhi nyingine ambao tumepata neema ya kuweza kukutana tena hapa. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. May God bless you, may God bless you, may God bless you wherever you are. Karibu wakati huu na majira haya tena, popote pale ulipo. May God bless you wherever you are. Shalom, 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 shalom. Mungu akubariki sana. May God bless you. Shalom Facebook. Mungu akubariki Facebook. Shalom pia Instagram. May God bless you. Ni wakati mwingine tena tumepata neema ya kuweza kufanya maombi pamoja usiku wa leo, kama nilivyojulisha tangu jana kwamba leo tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kushughulika na uchawi. Leo tutakuwa na maombi maalum ya kushughulika na uchawi, na kwenye topic ya uchawi leo nitashughulika tu na kitu kimoja ambacho kinaitwa ni evil pots. Evil pots ni vyungu vya kichawi. Kwa hiyo nitaelezea kidogo, alafu tutafanya maombi ya kushughulika na hili jambo. Kama umeanza kunifuatilia Facebook, unaweza ukanisaidia kushare na watu wengine au ukainvite pia watu wengine. Mungu akubariki sana. Kama umeanza kunifuatilia Facebook, please share na watu wengine. Instagram pia, kama umeanza kunijoin, karibu tuombe tena wakati huu na majira haya. Karibu wakati huu tuombe tena. Invite your followers, invite your friends, tag someone. Unaweza pia ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi. Mungu ni mwema sana kwetu kila wakati. Tumeendelea kumwona Mungu akitupigania, akitusaidia kila wakati. Yes, invite your followers, Instagram, invite followers, invite your followers. Waalike jamaa na marafiki zako tuweze kuomba tena pamoja kwa wakati huu. Hii ni neema sana ya kuweza kuamka wakati huu. Sio watu wote huwa wanasema wanaweza wakapata neema hii ya kuamka na kuomba majira haya. Sio kila mtu anaweza akapata pia neema hii ya kuweza kuamka na kuomba majira haya. Karibu basi tuombe pamoja. Ninambariki Mungu kwa ajili yako. Ninakubariki, ninambariki Mungu kwa ajili ya majira haya pia. Yes, asante wewe ambao umekuwa muumini wa kipindi hiki. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Wale wote wanaotufuatilia kutoka Facebook, kumbuka tuko Facebook Live kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Bishop Emmanuel, lakini pia tuko kwenye Instagram. Mungu akubariki sana. Wote wanaonifuatilia Facebook, tafadhali nisaidie kushare, share, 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 invite mwingine, share, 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 share mara moja. Unaweza ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi. Olive Kisanga ananifuatilia kutoka Facebook, Happiness Mlai kutoka Facebook, Edgar Masawe ananifuatilia pia kutoka Facebook. Yes, wale wananifuatilia kutoka Facebook, tafadhali click share button, share button, share button. Uweze ukajua kwamba share yako itamgusa nani usiku wa leo. Uweze ukaelewa pia ni nani atamka tukaomba naye kwa wakati huu. Instagram pia from Arusha, Imelda, Mungu akubariki sana. Olive Mwita, thank you for joining kutoka Instagram. Ludi, Mungu akubariki, thank you for joining. Thank you for joining, thank you for joining, thank you for joining. Thank you from Mwanza, Brigita, Mungu akubariki sana. MCS, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Saria from Mikocheni, Mungu akubariki Saria. Huyu ni Edson Katanga, Mungu akubariki. Angel, Mungu akubariki sana. From Musoma, Dadi, maombi ya nimeshindwa kuelewa huyo alikuwa anasemaje, imepita. Alright.
Mariam Kaikai, Mungu akubariki. Thank you for joining. Emma, thank you for joining. Nisaidie kuamsha mtu mmoja, wawili, watatu, waambie amka tuombe tena. Amka tuombe tena. Majira haya nataka tuombe kwa ajili ya uchawi, na siku zote nimekuwa nikisema kwamba swala la uchawi ni real. Swala la uchawi ni real. Nimeota na okota. Yes, sitafsiri ndoto leo, tumekuja maalum kwa ajili ya maombi. Kwa ndoto, naenda kwenye ile peji yetu ya ndoto, nitaendelea kutafsiri ndoto pale. Kutoka Arusha, Mungu akubariki, na kufuatilia kutoka Chalinze, Mungu akubariki sana. Amina Bishop. Alright. Mungu akubariki sana. Siku zote wanasema kwamba swala la uchawi ni real, ni swala halisi sana, na niliwahi kutangulia kusema kwamba uchawi ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa upande wa giza. Uchawi ni nguzo kubwa sana kwa upande wa giza, unategemewa sana. Uchawi unategemewa sana kwa upande wa giza, na watu wengi wamefungwa, watu wengi wamekamatwa na uchawi bila wenyewe kujua. Vitu vingi pia vimeharibiwa kwa uchawi bila kujua. Nilisema pia ndoa nyingi na zenyewe zimeharibiwa kwa uchawi bila wenyewe kujua kwamba wameharibiwa na uchawi. Mahusiano mengi yamevunjwa kwa njia ya uchawi bila wao wenyewe kujua. Biashara nyingi zimeuawa, kwa uchawi bila wao wenyewe kuelewa kwamba biashara zetu zimeuawa kwa uchawi. Yes, siwezi nikaeleza vya kutosha namna ambavyo uchawi unavyotumika na watu wengi na wafanyabiashara wengi sana wanatumia uchawi. Nilishaeleza wafanyabiashara wengi sana wanatumia uchawi. Vitu vingi pia vinavyofanyika ni uchawi. Yaani kuna watu pia wanajikuta wanafanya vitu ambavyo ni uchawi bila wao wenyewe kujua, bila wao wenyewe kujua. Na yes, uchawi ni mkubwa sana, na I cannot emphasize enough kwamba how much uchawi unafanyika. Watu wa Mungu, kuna vitu vingi pia ambavyo shetani ameviingiza kwenye kanisa kwa siri, na ni uchawi bila wao wenyewe pia kujua. Kanisa lenyewe pia limepigwa sana na hii nguvu ya uchawi. Kanisa lenyewe limepigwa sana na hii nguvu ya uchawi. Kuna kitu kimoja nilikutana nacho jana pia jioni. Kumbuka niko Dar es Salaam, kwa hiyo jana jioni, wakati natoka naenda kukutana na mtoto wangu mmoja wa kiroho. Nilikuwa natoka naenda kukutana na mtoto wangu mmoja wa kiroho. Nikamwambia, nilikuwa maeneo ya Mbezi, wanaofahamu Mbezi, kuna supermarket moja inaitwa Viva. Nikamwambia niko around maeneo hayo, kwa hiyo tukutane. Wakati natoka akaja kijana mmoja, insachi sio kijana, ni baba wa makamu. Akaja juu ya supermarket kuna kanisa moja kubwa la Lutheran liko upande wa juu, ile nafikiri ni Mbezi Church ambalo liko upande wa juu. Sasa yule kaka alivyofika akainama, alipoliona lile kanisa akainama, kuna ishara alizifanya, huwa wanajua wao wenyewe. Alafu ninajua kile alichokuwa anakifanya, lakini nikashangaa kwa jinsi kwa muonekano wake, sikuamini kama angeweza akatoa ile heshima mbele ya lile kanisa, na kilichosababisha akainama akatoa ile heshima ni kwa sababu aliona ule msalaba. Alafu nikamwangalia, akasogea pembeni, akachukua kiberiti akawasha sigara yake akawa anavuta. Nikasikia kumchokoza huku ndani kwa makusudi tu, nikamfuata nikamwambia habari, akaniambia salama. Nikamwambia nimeona umeinama mbele ya ule msalaba, ulikuwa una maana gani? Akaniambia wewe ni Mkristo. Nikajidai kwamba mimi sio Mkristo, nikamwambia hapana, mimi sio Mkristo, kwa sababu nilikuwa nataka kuelewa anafahamu nini. Kwa hiyo akaniuliza wewe ni Mkristo, nikamwambia hapana. Akaniambia huu msalaba ni una maana sana. Huu msalaba una maana sana. Msalaba ni Mungu kwetu. Sasa nikamwangalia, anauogopa msalaba sana. Watu wa Mungu, watu wengi wanauogopa msalaba kuliko hata wanavyomuogopa Yesu. Watu wengi wanauogopa msalaba kuliko wanavyomuogopa Yesu. Yes, kilichomsababisha Akapiga magoti mbele ya lile kanisa ni ule msalaba aliyouona. Kilichomsababisha akapiga magoti mbele ya lile kanisa ni ule msalaba aliyouona. Ujue wenzetu bwana wazungu wana akili sana, wana akili sana, wanajua namna ya kucheza na psychologic ya watu, saikolojia ya watu. Hii tunaita ni psychology war, psychological war, psychological warfare. Hii ni vita ya kiakili. Hii ni vita ya kiakili. Watu wengi nasema watu wengi sana, watu wengi sana, watu wengi sana wanauabudu msalaba kuliko hata wanavyomwabudu Mungu. What does it means? Watu wa Mungu, ule msalaba ni msalaba, lile ni gogo tu. Ukimuondoa Yesu ukibaki ule msalaba, ukimuondoa Yesu ukibaki tu ule msalaba, lile ni gogo tu. That is witchcraft. That is witchcraft. Ndio maana unaweza ukaona mtu anaukumbatia msalaba wake, analala nao akiamini utamlinda. That is witchcraft. That is witchcraft. Yaani ukimuondoa Yesu pale msalabani, ukibaki na ule msalaba, that is witchcraft. That is witchcraft. Na unaweza ukaona watu wameukumbatia msalaba lakini matendo yao yote ni maovu. What does it mean? That is witchcraft. Hata kwenye makaburi unakuta watu wanaheshimu, yaani akipita kwenye makaburi akikuta ile misalaba ni anatetemeka, anatetemeka. Kwa nini? Wanaheshimu misalaba kuliko wanavyomheshimu Mungu. Wanaheshimu misalaba kuliko wanavyomheshimu Yesu. Msalaba sio Mungu. Yaani ukimuondoa tu Yesu kwenye ule msalaba, that is witchcraft. That is witchcraft. Nimeona watu mpaka wanalala na msalaba wakiamini kabisa kwamba msalaba inaweza ikawalinda. That is witchcraft even into church. Ule ni uchawi mpaka kanisani. Na ndio maana utakuja kugundua kwamba hata kwenye makanisa yetu watu wengi wana misalaba lakini hakuna nguvu za Mungu kabisa. Wanaiheshimu ile misalaba kama nini, lakini hakuna nguvu za Mungu. Kwa nini? Witchcraft. Kwa uchawi ni mkubwa sana. Uchawi ni mkubwa sana kwa namna ya kawaida na hata kwa namna ya rohoni. Vitu vingi watu wanavyofanya ni witchcraft, ni uchawi. Yaani ni mazingaumbwe tu. Unaangalia vitu unaelewa kabisa haya ni mazingaumbwe yanayofanyika. Kwa uchawi ni mkubwa sana, eneo la uchawi ni mkubwa sana, na yoyote anayejaribu kushughulika na uchawi, yoyote anayeweza akashughulika na uchawi, kuto kutii pia. Maandiko yanasema uasi ni kama roho ya uchawi. Yaani kinachokusababisha uache kutii yale mambo ambayo Mungu, uache kutii yale mambo ambayo Mungu anakuambia ufanye ni roho ya uchawi. Yes. Uasi ni kama roho ya uchawi. Maandiko yanasema kuto kutii ni kama roho ya uchawi. Kwa hiyo uchawi ni mpana sana. Uchawi ni mpana sana. Achana kwanza na huu uchawi wa kawaida ambao tunakuja kushughulika nao. Uchawi ni mpana sana. Uchawi ni mpana sana. Kwa unapoanza kushughulika na swala la uchawi, lazima uelewe kwamba nashughulika na nini, naondoa kipi, naondoa kipi, naondoa kipi, napambana na kipi, napambana na kipi. Ni kitu ambacho unapaswa uwe makini sana. Yani ni moja kati ya spirit hii ni stronghold inaitwa. Uchawi ni stronghold. Uchawi ni stronghold. Uchawi ni stronghold. Yoyote anayeshughulika na uchawi anashughulika na stronghold. Hii ni stronghold. Anyone ambaye atataka kuanza kushughulika na uchawi leo, aelewe kabisa kwamba anashughulika na a stronghold, a stronghold. Na kwa nini nimeanza pia hii programu ya uchawi? Wanaofahamu hapa ninapoishi Dar es Salaam, siku moja tu baada ya kuhamia hapa ninapoishi ambao ndio makazi yangu kwa muda sasa nikiwa Dar es Salaam, yani nilisensi kwamba there is a witchcraft around, kuna mchawi mkubwa eneo hili. Kwa hiyo lile jambo lilinidisturb kwa sababu ukiingia mazingira ambayo sio sawa kiroho, pia unaweza ukaelewa kwamba siko sehemu ambayo sio sawa, siko sehemu ambayo ni sahihi. Kwa nilipokuja maeneo haya, At the first time nili sense ule uwepo wa witchcraft around, alafu nikagundua kwamba ni kitu ambacho hakiko mbali sana na mazingira ambayo nipo. Kwa hiyo nikawa nashughulika nayo. Nakumbuka ile siku ya pili baada ya kuhamia tu kwenye eneo langu jipya kwa muda, ile siku ya pili nikaota kwamba niko kwenye ataki ya wachawi wengi sana. It was like wachawi wote wa Dar es Salaam walikusanyika kuniataki. Hiyo vita ilikuwa ni kubwa sana. Hiyo vita ilikuwa ni kubwa sana. Well, just imagine wachawi wote wa Dar es Salaam wamekusanyika ili kuniataki, na hata nilipoamka niliwaeleza baadhi ya watu kwamba hapa kuna ataki kubwa sana. Kwa hiyo nilishindana sana na ile vita. Nikajaribu kung'ang'ana kwenye ndoto, ikaonekana kana kwamba siwezi, kwa sababu ilikuwa ni kubwa sana. Watu waliokuwa nilikuwa napigana nao ni wengi sana. Ilionekana kwa namna ya ndoto kwamba nilikuwa naelekea kushindwa, lakini nilipambana kiasi kwamba nikajikuta nimetoka kwenye ile vita, maanake nilishinda ile vita. Lakini kesho yake pia hata ataki ilikuja in physical. Kwa hiyo nikagundua kwamba ni kitu ambacho tunapaswa tukishughulikie. Ni kitu ambacho tunapaswa kukishughulikia. Nilianza maombi haya kwenye ule ukurasa wetu wa ndoto, na jana tulikuwa sehemu ya 5. Tulianza vipengele tofauti tofauti, tulianza vipengele tofauti tofauti. Jana tukafika kwenye point ya kushughulika na witchcraft pots. Hivi ni vyungu vya kichawi. Hivi ni vyungu vya kichawi. I wish yoyote yule aliyeko hapa, I wish yoyote aliyeko hapa ajaribu kufanya haya maombi. Whether unaamini kwamba umelogwa, unaamini kwamba familia yako imelogwa, unaamini kwamba kwenu kuna mchawi, unaamini kwamba kwenu sijui kuna nini, kazini kwako kuna uchawi, whether unaamini au hauamini, nataka maombi haya uyafanye serious. Nataka maombi haya uyafanye kwa nguvu. Nataka maombi haya uyafanye kwa bidii. Swala la uchawi nilisema sio swala la kuamini, ni kitu ambacho ni real, ni kitu ambacho ni real. Mara nyingi pia wale watu ambao watakwambia hawaamini, utakuja kugundua kwamba wao ndio wako chini ya nguvu hii kubwa sana ya uchawi. Kuna kipengele kamoja tulikashughulikia hapa nyuma kaliko kuwa kanaitwa vikombe vya kichawi, vikombe vya kichawi. Huku ndiko zinakohifadhiwa zile sadaka zote. Huku ndiko zinakohifadhiwa zile sadaka zote wanazopelekwa, zinazopelekwa kwa wachawi. Nataka ieleweke pia jambo hili. Ukisikia uchawi unatajwa, ukisikia mahali popote pametajwa neno uchawi, uchawi haufanyiki nje ya sadaka. Uchawi haufanyiki nje ya sadaka. Mahali popote penye uchawi lazima huwa kuna sadaka inatolewa. Sadaka hiyo huwa, akumbuka, uchawi ni kile kitendo cha kuziita roho, na huwa haziitwi tu bure, huwa zinakuwa hired, huwa tunasema kiroho, roho za uchawi huwa zinakuwa hired, huwa kuwa hired ni kukodishwa, ni kukodishwa. Ndio maana wewe unaweza ukaenda kwa mchawi ukaleta roho ndogo, mwenzako akaenda akaleta roho kubwa zaidi ya zile za kwako, kulingana na sacrifice iliyotolewa. Mahali popote utakapolisikia neno uchawi linatajwa, eneo lolote utakalosikia neno uchawi linatajwa, huwezi ukatenganisha uchawi na sadaka, kwa sababu mahali penye uchawi huwa kuna sadaka inatolewa hapo. Mahali penye uchawi kuna sadaka inatolewa hapo. Ngoja tuanze labda na hili kabla sijaenda mbali kidogo. Kitabu kile cha Hesabu, Numbers. Kama unanifuatilia Facebook, umeanza kunifuatilia, nisaidie kushare tafadhali. Instagram pia say something, invite someone. Kile ninachokizungumza pia ukikipata, andika hiyo point kwenye comments. Andika hiyo comment kwenye point. Instagram say something tafadhali. Invite your followers, tag them.
Hesabu 22, kitabu cha Hesabu 22, Hesabu 22, tuanze hapa labda. Hesabu 22. Nimesema uwezo ukatenganisha uchawi na uwezo ukatenganisha uchawi na uwezo ukatenganisha uchawi na sadaka. Uchawi haufanyi kazi nje ya sadaka. Lazima kama unataka kutumia uchawi uwe kuna sadaka umeiweka. Wakati mwingine sadaka hii inaweza ikawa physical au ikawa spiritual. Inaweza ikawa physical au ikawa spiritual. Nitajaribu kuieleza inavyokuwa. Hesabu 22, labda tuanze mstari ule wa 18. Hata tuanze mstari wa kwanza tu. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanda katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordan, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipora akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hawa watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipora alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Peori ulioko kando ya mto. Ieleweke kwamba huyu Balaam alikuwa ni mchawi ambaye alikuwepo kwa kipindi hicho. Balaam ni mchawi aliyekuwepo kwa kipindi hicho. Kwa mfalme akatuma wajumbe kwake. Mstari wa 6, ujumbe aliotumwa kwa Balaam. Kumbuka Balaam ni mchawi. Ujumbe aliotuma kwa Balaam ulikuwa unasema hivi: basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapinga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie humlaani. Mstari wa 7. Wazee wa Moabu, huyu mchawi alikuwa na nguvu sana. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakachukua ujira wa uganga mikononi mwao. Sikiliza kitu maandiko yanasema. Wazee, mstari wa 7, wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikilia Balaam. Tumeelewaje kwamba huyu Balaam alikuwa ni mchawi? Ni kwa sababu wale wajumbe waliotumwa kwao walibeba ujira wa uganga. Ujira wa uganga ni malipo ya uganga, ni sadaka ya kiganga. Yoyote anayekwenda kwa mchawi leo au anayekwenda kwa mganga leo, kuna sadaka lazima aibebe. Lakini pia jambo hili lisikuchanganye. Hakuna tofauti yoyote ile kati ya mganga na mchawi. Hizi ni level tu. Hakuna tofauti yoyote ile kati ya mganga na mchawi. Hizi ni level tu. Ukisikia mganga wa kienyeji, huyu ni mchawi aliye qualify. Huyu ni mchawi aliye qualify. Alafu hawa waganga pia wamegawanyika kwenye makundi mawili. Wakati nazungumza juu ya topic ya uchawi nilieleza sana. Nikasema pia kuna wale waganga wanaoweza kufanya mambo yao physical, wanaeleweka kwamba ni waganga, na kuna wale waganga wanaofanya mambo kwa kujificha. Kuna wale waganga wanaofanya mambo yao hadharani waziwazi, wanaeleweka kwamba ni waganga, na kuna wale wanaofanya uganga kwa kujificha. Uganga na uchawi ni kitu kimoja. Uganga na uchawi ni kitu kimoja. Hizi ni level tu zinatofautiana. Kwa hiyo huwezi ukatofautisha kati ya uganga na uchawi, ni kitu kile kile. Kilichotofautiana ni mamlaka tu, authority. Kwa sababu huwa zinaanza kidogo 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 kidogo, kwa kadri unavyozidi kuwa na nguvu, kwa kadri unavyozidi kuwa na nguvu ni kadri hiyo unazidi kuongezeka kimamlaka kwenye ulimwengu huu wa kichawi. Kwa kadri unavyoongezeka nguvu ni kadri hiyo hiyo unavyozidi kuongezeka mamlaka, na hata jina lako litabadilika kwenye ulimwengu wa kichawi. Kwa hiyo mganga ni mchawi. Tumeona pia kwamba Kila mara utakapokwenda kwa uganga, utakapokwenda kwa uchawi, lazima kuna sadaka itahitajika hapo. Sadaka hiyo inaweza ikawa ni physical au ikawa ni spiritual. Ikiwa ni physical, manake atakutuma vitu, atakutuma sadaka. Ndio ile unasikia leta mbuzi, leta kuku mweusi, leta kitu fulani, leta kitu fulani, mtoe mtoto wako, mtoe mama yako. Ikiwa ni physical utaelewa kabisa kwamba kuna sadaka fulani imetolewa hapa. Ikiwa ni spiritual, maanake sadaka hiyo itadaiwa spiritual. Ni pale ambapo utaenda kwa mganga wa kienyeji au ni pale ambapo utaenda kwa mganga wa kienyeji au utaenda kwa mchawi, asikudai sadaka kwa namna ya mwilini, au akakudai lakini usione inavyotoka. Anaweza akakwambia tutahitaji sadaka fulani, wewe usijue inatokaje, ukarudi ukafika nyumbani. Wakati unafika nyumbani ukashangaa kuna basi imepata ajali sehemu watu wakafa. Ile inakuwa ni consequence, ile inakuwa ni consequence ya kile ulichokifanya kule. Sijui kama umeelewa kitu nilichokizungumza hapa kwenye spiritual. Unaweza pia ukatoka kwa mganga, yeye akachukua sadaka bila wewe mwenyewe kujua, ukarudi ukakaa nyumbani, ukafika nyumbani ndani ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtoto wako akaanza kuumwa akafa. Ile inakuwa ni spiritual, ile sadaka imeondoka, spiritual. Nina kesi mbili ambazo ninazifahamu. Kesi moja ni ya kijijini kwetu. Kijijini kwetu kuna baba mmoja alikuwa kama tahira, alianza kuchanganyikiwa. Nafikiri nilishaieleza hii kesi na ni mtu namfahamu kabisa huyu baba. Alikuwa kama tahira, sasa hivi ni marehemu. Sasa hivi ni marehemu huyu mzee. Wanadai kwamba wakati wa ujana wake alifika mahali akaanza kuchanganyikiwa. Alipochanganyikiwa wazazi wake wakambeba wakampeleka Tanga. Walipompeleka Tanga wakaambiwa kuna mganga yuko, wanawaita wao ni wataalamu, wakampeleka kwa mtaalamu aliyekuwa Tanga. Akiwa kule Tanga, yule mtaalamu akawaambia wazazi wake, mtamwacha huyu mtoto na ndani ya siku 7 mtarudi, mtanikuta sehemu fulani muje mchukue mtoto. Kwa hiyo wanadai kwamba wakamwacha yule mtoto kule Tanga na yule mzee akiwa kichaa. Huyu baba kwa sababu alipona, yeye anahadisia anasema kwamba ndani ya zile siku 7 huyu mganga alikuwa amempeleka kwenye msitu mkubwa sana. Kwa hiyo alikuwa amenyunyiza majivu chini, kwa hiyo kulikuwa kuna nyoka anakuja anamzunguka ndani ya zile siku 7. Na jambo la kushangaza ni kwamba ndani ya ile siku 7 alipona, ndani ya ile siku 7 alipona. Wakati amepona, watu wanadai kwamba akapewa masharti kwamba akirudi nyumbani kuna sadaka anapaswa aitoe. Kwa hiyo akapewa ile kifuu ya nazi, akapewa ile kifuu ya nazi. Kifuu ya nazi ni baada, wanaofahamu nazi, baada ya kukuna nazi kile kinachobaki akapewa, akaambiwa ukifika nyumbani utaweka hapo kiasi fulani, kuna namna mimi nitakuja kuchukua hiyo sadaka. Kwa hiyo akapona, akarudi nyumbani. Wanaeleza wanasema siku moja baada ya kupona, siku ameweka ile sadaka kwenye kile kifua alivyoambiwa. Siku moja akiwa ametoka anakunywa pombe na wenzake, anasema kuna nguvu ilimpata ya ajabu, akawa na sheki, chupa aliyokuwa anaishika ikavunjika, alafu akaanguka chini akazimia. Baada ya kuzimia kama dakika moja, hali yake ya kawaida ikamrudia, akawa normal. On that time kule nyumbani kile kifuu kikapotea na ile sadaka ikapotea. Kwa hiyo jambo lilitokea spiritual, yule mganga alikuja kuchukua ile sadaka spiritual. Lakini nafahamu kesi nyingine tena ya mtu mmoja ambaye alienda kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga, mke wake akafariki siku 2 baada ya kutoka kwa mganga. Alafu ikasemekana kabisa kwamba yeye ndiyo aliyemtoa mke wake kafara. Ukisikia kesi yoyote wanaokuambia kwamba huyu amemtoa mtoto wake kafara, amemtoa mwenzake kafara, watoto kafara, ukisikia kafara ni sadaka inayotolewa kichawi, lakini inatolewa kwa namna ya kiroho. Mara nyingi wanaotoa hizo sadaka wao wenyewe huwa hawaelewi kwamba hizo sadaka zimetolewa kwa namna hiyo. Ni zile kesi unasikia watu wamekufa kwenye mazingira ya kutatanisha. Ni zile kesi unasikia watu wamekufa kwenye mazingira ya kutatanisha. Na kwenye jamii zetu ziko sana hizi kesi. Kwenye jamii yetu ya Kiafrika iko sana. Swala la uchawi ni worldwide na sio Afrika tu. Hata Ulaya uchawi ni mkubwa sana. Hata Ulaya uchawi ni mkubwa sana.
Kwa hiyo swala la uchawi ni pana sana. Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba likija swala la kushughulika na uchawi ni lazima uelewe ninashughulika na kipengele gani, na hicho kipengele ukielewe kwa undani. Ukishakielewa kwa undani, basi uanze kushughulika nacho in deep. Watu wa Mungu, kati ya maombi ambao hupaswi kuyafanya juu juu ni maombi haya ya kushughulika na uchawi. Ni bora uache kuliko ufanye ushughulike juu juu. Ukianza kushughulika na uchawi, ataki yake ni kubwa sana, mashambulio na mashambulizi yake ni makubwa sana, mashambulizi yake ni makubwa sana, mashambulizi yake ni makubwa sana. Kuna kitu kinaitwa evil pots. Evil pots. Evil pot ambayo ndio nataka tushughulike nayo. Mahali popote utakapokuta pana uganga, mahali popote utakapokuta kuna uganga au kuna uchawi, lazima utakuta vitu hivi. Moja, utakuta kuna madhabahu ya uganga kwenye hilo eneo. Moja, utakuta kuna madhabahu ya uganga kwenye hilo eneo. Mbili, utakuta kuna hiki kitu nakiita ni evil pots. Mara nyingi huwa zinakuwa ni evil pots au ni evil bowl. Huwa yanakuwa ni mabakuli makubwa au ni vyungu vinakuwepo hapo. Kwa hiyo whether tutakapokuwa tunashughulika na uchawi, lazima either tuwe tunadili na vitu viwili, either ni bakuli kubwa linakuwepo hapo au ni chungu kiko hapo. Vyote kazi yake ni moja. Linaweza likawa ni bakuli kubwa au ni chungu. Linaweza likawa ni bakuli kubwa au ni chungu. Mahali popote penye uchawi, yani tunapo deal na chungu cha kichawi, tunapo deal na chungu cha kichawi, hatudili na yale matatizo, hatudili na yale matatizo tunayoyaona kwa watu. Yaani tunaenda kwenye ile ngome ya uchawi kabisa. Tunaenda kwenye ile ngome ya uchawi kabisa. Tangu juzi Instagram watu wamekaa kimya sana, kwa hiyo ninashindwa kuelewa kwamba unanifuatilia, unanipata. Niombe kama unanifuatilia kutoka Instagram, weka ile point unayoisikia, zungumza kitu, usikae kimya, tag someone, invite someone. Kukaa kimya ninashindwa kuelewa kama unanifuatilia vizuri. Kukaa kimya ninashindwa kuelewa kama unanifuatilia vizuri. Facebook pia nisaidie kushare, nisaidie kushare, nisaidie kushare, nisaidie kushare. Instagram invite someone, invite someone ili nielewe uko tuko pamoja. Invite someone ili nielewe tuko pamoja. Na nilisema pia kwamba ili kuelewa kwamba tuko pamoja, kile unachokipata, kile unachokizungumza kiandike kwenye comments. Weka kwenye comment, weka kwenye comment ili kuelewa kwamba tuko pamoja. Kama pia unanifuatilia, pia unanifuatilia Facebook, nisaidie kushare, na ukishare sema shared, shared already, shared already. Hii inanisaidia kuelewa.